Michuano ya mtaani ama michuano ya kwenye mchanga kusoka letu la mchangani huku ni michuano ambayo inakuwa inafuatiliwa sana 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 na watu wengi. Sasa mimi sijajua ni kwa nini michuano hii inakuwa inafuatiliwa sana kushinda hata mechi za ligi. Unaweza ukakuta kwenye ligi kuu kabisa kuna mechi labda Kagera na Mtibwa, lakini ukaenda Uswahilini ukakuta bwana kuna Kauzu labda na Keko Furniture ama Keko Furniture na Misosi, utakuta watu wamejazana wengi. Sasa kinachoendelea katika peji nyingi sana za mitandao ya kijamii hapa Tanzania, hasa mijadala mingi yanaendelea kwenye magrupu yetu ya kimichezo kwamba inasemekana kwamba hii michuano ya mchangani ama Ndondo Cup kwa umaarufu inaondoa mvuto wa kwenye ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya vilabu vinaonekana kukosa mashabiki na inasemekana kweli eti kwamba mashabiki hao wanataka kuangalia mechi za mchangani ama Ndondo Cup. Lakini je, hiyo michuano ya Ndondo Cup ama mechi za mchangani zimeshaleta tija kwenye soka letu toka ilivyokuwa imeanza? Mimi najua bwana michuano imepata nafasi ya kwanza muda mrefu. Kwa hiyo sisi kijiwe tukasema kijiwe sisi tutakipeleka Under Tree, kwa sababu Under Tree kuna wadau wakubwa sana wa kimichezo toka enzi hizo, mpira pesa huko sijui nini, watu wanasafiri mpaka wanaenda mikoani huko. Watu wa Under Tree ni wadau mbalimbali ambao wanapatikana hapa katika kijiwe chetu. Utapata nafasi ya kuweza kupiga nao soka ndani ya TV3. Sasa wadau zangu bwana, naona tumelisikia mada ndugu zangu, tumelisikia mada na nafikiri nyewe watu wa Under Tree ni wakongwe sana, si ndio?
Sisi ndio wenye Ndondo Cup.
Nyie
Sisi ndio wenye Ndondo Cup.
ndo wenye Ndondo Cup.
Kwa sababu Ndondo Cup kwa muda wote sisi tumekosa ushiriki mara mbili tu pale ilivyoanzishwa, na kuna mwaka tuliacha tu mwenyewe baada ya kuona yaliyopo ndani ya Ndondo Cup hatuyapendezi. Lakini Ndondo Cup kwa ujumla ni michuano ambayo inakuwa na mashabiki wengi kwa sababu michuano inaendana na mtaani. Ni timu za mtaani kwetu.
Yeah.
Kama Keko kwa moja wapo, kwa wakati ule ilikuwa ni Keko yote. Tulikuwa na timu moja Keko Furniture, Mpira Pesa Original. Kwa sisi tuliingia kwenye shindano mara ya pili tu ilivyoanzishwa. Baada ya mwaka wa kwanza kwa Falujeuli bingwa, mwaka wa pili sisi tukaingia na tukafanya vizuri.
Lakini umezungumzia hapo kama nyinyi wakongwe, kabla ya michuano hiyo ya michuano Ndondo Cup kwa rasmi ile kucheza kwenye chama chetu cha mkoa cha Dar es Salaam, si ndio? DRFA kuisimamia. Huko nyuma napo, lakini mechi sizikuwepo aina hizo.
Huko nyuma hata sisi tulikuwa wadau sana wa michezo, kulikuwa na Mishkapu, kulikuwa na nini sijui makombe mengi tulikuwa tunaalikwa wakati ule mpaka Mwananyamala, lakini yale mtaani kabisa yalikuwa na madhara. Kwa sababu kuna kombe finali pale Mabatini, hatukutoka salama, hatukufika finali.
Naikumbuka hiyo mechi.
Hatukutoka pale na mapanga alipigwa pale ndani ya uwanja wa Tandika Keko Furniture.
Na watu wa Mbagala alikuwa au na watu wa na Mtoni.
Keko Furniture na Jumba FC. Hiyo mechi haikuisha.
Jumba FC.
Kuna mechi tulienda kule Mwananyamala napo hatukutoka salama. Tukarudi kila mtu na njia yake. Kwa hiyo Keko Furniture ilikuwepo kwa maana hiyo, Mpira Pesa imetembea sehemu nyingi sana kucheza mashindano. Lakini yale mtaani kabisa hayakuwa na ulinzi, hayakuwa na hamasa, lakini sisi timu yetu ilikuwa bora toka wakati huo. Ndio maana hata kina Shafii wakati kwa mara ya kwanza wanaongelea kwenye kipindi kwa bana tuanzishe timu mtaani, katika timu walizozikumbuka ni pamoja na Mpira Pesa ya Keko Furniture. Maana walikumbuka zile timu za vijijini, kwa nini wasianzishe mashindano, ndio Ndondo Cup ikaanza pale.
Ndondo Cup ikaanza pale.
Yeah.
Sasa mimi wakati wadau wangu nakuja hapa, nitaka kidogo nipate maoni kupitia nyie. Hii michuano hii ambayo michuano ambayo inahusisha vilabu vya kutoka mtaani. Mpaka sasa hivi jinsi ambavyo vimefikia, ina tija gani kwenye soka letu la Tanzania?
Tija mimi naiona ipo tija. Kwa sababu gani tija ipo? Kwanza inakuza vipaji. Kwa sababu wachezaji wengi wadogo wadogo wanatokea huko. Na sisi hapa Tanzania kusema ukweli zile akademia hatuna.
Ndio.
Yani vyuo vile vya kukuza vipaji. Kwa hiyo hii Ndondo Cup inainua watu kutoka mitaani kwenda katika madaraja mbalimbali. Kwa mfano kama ule Idi Nado katokea chini, Idi Suleiman Nado katokea chini, yule Kevin Sabato katokea chini, na baadhi ya wachezaji wengi tu wametokea chini huku.
Idi Suleiman Nado. Marehemu Ali Mtoni Sonso.
Marehemu Ali Mtoni Soso katokea chini. Kwa hiyo wachezaji wengi tu wametoka chini. Mimi nasema nani mashindano ya Ndondo Cup yana tija nzuri sana. Na mimi ninavyosikia, nasikia kama rais kuna neno kalisema, rais wa TFF kuna neno kalisema, sijui Ndondo Cup sijui naua wachezaji sijui nini sijui nini. Mimi naona kalisema kwa ubaya. Kwa sababu gani? Ndondo Cup sisi ndio tunategemea kwa ajili ya kukuza vipaji vijana wetu. Leo tena unaenda kusema Ndondo Cup inaua wachezaji. Kama wachezaji wakubwa bora kidogo kuwe na sheria katika Ndondo Cup kusema kuwa baadhi ya wachezaji waliocheza ligi kuu wasicheze, basi wacheze wachezaji wale ambao hawana majina na wako katika madaraja ya chini. Hayo ndio maoni yangu mimi.
Yaani iwekwe sheria ngumu, si ndio?
Iweko sheria.
Ulikuwa unasemaje sasa?
Mimi naitwa Bwana Julius Kazimili. Mada yetu ni kuongelea Ndondo Cup.
Ama michuano ya mchangani.
Michuano ya ndondo ya mchangani.
Michuano ya mchangani. Wameongea wenzangu wawili hapa, lakini nilichokuwa naomba Kama chama cha mpira kinaona au kinataka kuendeleza mpira, kitu muhimu sio Ndondo Cup, kwa sababu Ndondo Cup hata mlivyowataja hao akina Ilinado akina nani wale wamekuja kucheza mpira huu wa Ndondo Cup ni watu wazima, wana familia zao. Wakitaka mpira Tanzania kidogo ubadilike, ukue, TFF labda na Wizara ya Michezo waanzishe academy. Academy ndio inaweza kumprove mtu akawa na mpira. Kama unavyoona sasa wachezaji wanatoka nje wanakuja hapa wanakuwa wafungaji bora, ni kwa sababu wameanzia kwenye academy kule. Ina maana wana experience ya mpira. Lakini kusema kwamba si Ndondo Cup ndio inayokuza mpira sio kweli. Mimi Ndondo Cup kwanza ninavyoona hata wanaoandaa Ndondo Cup ni kama vile ni kwa maslahi yao tu. Kwa sababu hata kama sisi Keko Furniture tumeshiriki mara nyingi sana, amesema mwenyekiti wangu hapa ni muda mrefu. Lakini sisi faida tunayopata kule hakuna. Mnakuja kupata hata kama mnapopata ubingwa kuja kuipata hiyo hela ya ubingwa, yani mpaka Mbinde. Halafu wanavyoongoza mashindano yao siku ya mechi, sisi hapa ndio tunachangishana wanachama wa Keko Furniture, mnachanga changa, timu inakwenda labda milioni 1 au 500,000, lakini mnapofika kule labda imepatikana milioni 6 au milioni ngapi, mnapewa bado shilingi 70,000 tu. Sasa shilingi milioni 6 shilingi 70,000, sisi timu yani tunaiendeshaje hii timu? Halafu mkiwauliza wanaoandaa mashindano wengine wababe, wanajua mpira na matusi juu. Sasa mimi ninachoona Ndondo Cup sisi haitusaidii. Isipokuwa Ndondo Cup inaendeshwa kwa ajili ya manufaa tu ya watu wanaoandaa na kupata faida zao, lakini Ndondo Cup haikuzi mpira Tanzania. Mimi nilichokuwa naomba labda kama kuna uwezekano TFF wangefanya utaratibu labda kama kila wilaya iwe na timu yake ambayo ni ya kudumu. Hapo kidogo mpira utakuwa unaendelea. Wilaya ya Ilala na timu yake, Kinondoni timu yake.
Kwa hiyo hapo unataka wewe hapo warudishe michuano ya nini? Kwa hiyo wewe hapo unataka, kwa hiyo wewe hapo unapotaka michuano ya nini irudi ile ya kombe la taifa, Taifa Cup irudi.
Hebu tumsikize kidogo.
Bora hata Taifa Cup iendelee, ndio itakuwa na yani natija. Lakini Ndondo Cup hii kwanza inakuwa ni katikati ya ligi, labda ligi inakwisha, yani haina faida yoyote.
Sasa mimi labda niulize swali.
Eh.
Hii Ndondo Cup ni mkoa wa Dar es Salaam tu au nchi nzima?
Nafikiri michuano ya mchangani ama Ndondo Cup inasimamiwa hapa na chama cha soka cha mkoa cha Dar es Salaam. Umeelewa? Ndio inaosimamiwa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yapo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Labda kama atakuwa mkoani mwingine, inawezekana labda waandaaji wenyewe wa hayo mashindano ndio
Okay, sole, naitwa Kasim Bagio, ni mdau wa mpira kutoka
under 3.
Under Tree Furniture. Mimi nilikuwa nafikiri Ndondo Cup ingeweza kuwa na faida zaidi kama sasa wangeweza kuifanya ikawa ya nchi, yani mikoa Morogoro, Mwanza. Maanake sasa kama itakuwa ni Dar es Salaam sawa, ndo tunataka mpira sasa.
Wewe Mnyamwezi unataka kwako. Kwani usiseme Msanga? Wewe usiseme Msanga.
Maanake sasa kama kukuza vipaji, maanake tutakuza wachezaji wachache.
Huyu anataja kwao nani Tabora.
Tutakuza wachezaji wachache ambao watakuwa wamepata fursa ya kuja Dar es Salaam kama mimi nilivyotoka huko Shinyanga. Sasa hapa manake kwenye swala la kukuza mpira watafaidika Wazalamu. Mimi nafikiri Ndondo Cup itakuwa na tija.
Wazalamu ndio
Wewe kazi yako ng'ombe.
Tulia. Ndondo Cup itakuwa na tija endapo kama mashindano haya mikoa itaongezeka.
Wewe ng'ombe.
Nafikiri hapo yanaweza kuwa.
Ilishaongezeka Gwamaka umesahau tulishaongezeka.
Hebu
TV3, ngoja kidogo, TV3. Huyu bwana ni mtani wake huyu nani, lakini huyu anachosema ni cha kweli kwamba kama inataka Ndondo Cup iwepo basi iwe ya nchi nzima. Ina maana kwamba baada ya ligi italeta tija na vile vile, ngoja basi.
Kila mkoa una timu nani una michuano yake.
Tatizo lako wewe Mzalamu.
Mimi nakwambia kila mkoa una michuano yake.
Ngoja kidogo.
Wewe hujaona nani Mwanza kule?
Kwanza ngoja. Ngoja.
Mwanza hujaona Mwanza?
Kwanza huko Bungu hakuna uwanja wa mpira. Huko Bungu hakuna uwanja wa mpira.
Ngoja twende kidogo kidogo.
Mwanza kuna uwanja wa mpira. Nisikie basi kwambie. Huko shamba la miogo tu. Sasa mimi nilichokuwa nasema hivi, bora iwe ya nchi nzima halafu iandaliwe utaratibu mzuri na TFF.
Ndondo Cup ishakwenda mkoani. Ishakwenda mpaka Mwanza nani wapi sijui Morogoro ishaikufika Ndondo Cup.
Huu utaratibu uandaliwe na TFF kupitia TFF, wanaoandaa wanaambiwa bana utakuwepo
TFF sio michuano yao hii, michuano wenyewe DRFA.
anayeandaa mpira ni TFF peke yake nchi hii.
Dar es Salaam.
Ndio mpira wa miguu.
Huyu anasimamia.
Hii sio netball labda kwenu.
Huyu anasimamia. Anayeandaa mpira ni nani? Ni nani DRFA.
Mimi bwana, kwa bahati njema kwenye mashindano niko muda wote kama nilivyosema. Sababu mimi kwenye Keko Furniture mimi ni katibu wa muda mrefu, kwa under 2 mimi ndio mwenyekiti. Hii Ndondo Cup mkisema haijafika mikoani sio kweli, kwa sababu kuna wakati hapa tulishirikisha, kama mnakumbuka, bingwa wa mkoa wa Mwanza na bingwa wa Mbeya walikuja kufanya fainali hapa na bingwa wa hapa, wakati wameshiriki vijana.
Sawa.
Timu tatu ambazo zililetwa na Ndondo Cup na Shadaka.
Ambao walikuwepo kwao huko.
Yaani kuna michuano inaendeshwa Mwanza, kwa maana hiyo Ndondo Cup kuna waandaji wake.
Sasa mashindano hayo ni
Lakini yale alikuwa anasimamia Mbeya, walikuwa anasimamia wenyewe, Shakada wenyewe walikuwa anasimamia Mbeya.
Walikwenda kule.
Mabingwa waliletwa hapa.
Lakini utaratibu wa kwamba nchi nzima umetamkwa wapi? Mako anasema tu Mbeya na Mwanza na hapa basi.
Mwanzo wake tumesema kwanza imeshatoka Dar es Salaam.
Mwanzo.
Lengo langu ni kusema tujue tu kwamba Dar es Salaam hapa ilishatoka
Fainali ya bingwa wa Mwanza na bingwa wa Dar es Salaam imechezeka mara ngapi?
Mara
mara
Mara ngapi?
moja.
moja tu.
Mashindano haya yana miaka mingapi?
Asinaona kidogo ya miaka 10 sasa hivi.
Ya miaka 10. Shida sasa
Yana miaka,
10.
shida ya mashindano sasa. Mashindano haya kule tulikoanza tumeanza vizuri zaidi.
ila tunakuelekea kubaya.
Kwa sababu sisi tumeanza tu tumepewa jezi na mipira na vifaa kwa ajili ya benchi la wachezaji.
Kwa sababu hayana usimamizi mzuri, TFF kusimamia vizuri.
Ila baadaye kuna vitu wamevitoa.
Usimamizi hayana.
Ikaza nakupa jezi alafu hawaendi. Tulifika sehemu tukifika robo finali tukachukua 500,000 16 bora. Tumefika robo finali unachukua milioni nusu, milioni 1.5, finali milioni 2 unachukua cash pale. Lakini mambo haya yanafanyika mwaka huu mmoja. Issue ni nini? Kama unafanya jambo la pesa na nyinyi hampati pesa, shida inakuwa kwa sisi viongozi. Ndio maana sema mwaka kwanza wamestaafisha kabla wewe kalia. Mimi wamestaafisha uongozi wenyewe kabisa wa Keko Furniture. Siwezi kuendesha kwa sababu kunapata lawama na kule Clouds unapata lawama.
Lawama.
Kwa sababu sisi tunaandaa wachezaji huko kwa gharama. Sisi timu yetu ya milioni 2 milioni 3 sio timu ya shilingi 1.
Sasa
Lakini kule mbele tunaona kuna wadhamini zaidi ya 10.
hakuna namna tusijipate.
Lakini hawa wenzetu wanatuhoji sisi viongozi. Sisi viongozi hatuna majibu. Na sisi kule hatukioje tunaambia yale tusioji. Tukipata na sisi mshabiki wadhamini wetu tunatakiwa tuwapeleke kule.
Tukusaidie majibu.
Hebu mpa kusaidie huyo.
Mwisho wake kwetu sisi hayana faida.
Mpa.